Atĩrĩrĩ, macio othe mameretio rĩ, harĩ iganie rĩ.
Kwa sababu nilipigwa simu kama quarter to six. Mtu akaniambia inaonekana kuna maji tunaenda sasa. Nikamwambia ngoja nikuje.
Oi.
Meaning that you na risk-inĩ. Nyũmba ĩyo njatũku nĩ ĩrĩkũ?
Bure, tena mwana nyumba.
Hawa wananchi wako katika hatarini, kwa hivyo tunatakiwa tuwa evacuate to a more safer ground ndio waweze kusaidika, na kwa hivyo nitakuwa nikiwahi serikali ya county iweze kutusaidia kuhamisha hawa watu, kwa sababu hatujui kama hili janga linaweza athiri watu. Tayari hakuna watu wameathiriwa, lakini kulingana na venye iko kuna danger ambayo inaonekana ni kubwa, inaweza athiri maisha ya watu, na kwa hivyo disaster management team na Mostax forces zote tungeomba kwamba waje kwa wingi ndio waweze kufanya utafiti ambao unastahili, ndio tuweze kujua kwamba kama sasa imeathiri nyumba kama 10, kuna na wengine walioko mbele, hatujui hii mpasuko itaenda mpaka wapi.
Mimi naitwa Anjenga. Mimi ndio Disaster Management and Humanitarian Assistance Chief Officer in the County Government of Nakuru. We have been here with the geologists, with engineers, water engineers, and this place is around this area is kind of condemned for any person living around here, because we have seen the houses have cracked and the fault line is continuing.
And we are, as the disaster management team, we are advising that the people who are coming around here, they should not be near here because the land has big cracks and it seems like it is continuing to crack, and it can bring a lot of calamities around. Even the people who are living around here, we have also advised them to vacate their houses. And
Yeah, my name is Engineer Daniel Bundotich from National Irrigation Board. We did this work last year around April, and it had a volume of about 70,000 cubic meters. Very good. It was one of our best projects, and the neighborhood was actually going to benefit a lot. But for this incident, it's very unfortunate. We have lost a lot of water, and it's something that is beyond anybody's control. And an assessment has to be done by other departments now to see how much loss we've made. And the community staying around should keep off this area. The fault lines are well defined. It can be seen all the way to the about 150 meters away from the point. And families, households have been affected, even buildings. So the community should keep off from this point, from the area. And you never know, these things can occur anytime. Just like yesterday, it was not predetermined what time it would occur. So anything can happen. So people should be advised to keep off. From
Kwa majina naitwa Sami Karanja Jehia. Na serikali ilikuwa imefanya kazi kubwa sana ambaye ingesaidia watu kutoka 3,000 pengine mpaka 5,000. Na vile sasa kumefanyika, sisi tungeona kwa sababu serikali ndio kwenye nguvu na ilikuwa imetusaidia, iendelee kutusaidia, izibe hii mwanya, maji irudi kama kawaida, na watu waendelee. Kama sasa kuna watu wamepanda eka 3, eka 4 hivi, na pengine ikiendelea namna hii wataingia hasara kubwa sana.
Jina naitwa Paul Moholo Kareithi na mimi ni mwenyeji wa hii area. Na jana kama kitu saa 11 dakika 20 hivi tulipatwa na janga la damu, na ilianzia shimo tu kidogo, ikazungusha maji, ikazungusha maji. After 10 to 15 minutes sasa ndio ilibomoka hiyo mtaro, na hiyo damu ikameza hiyo maji yote ya hiyo damu. So sasa hiyo mtaro ibomoka na bado imebomoka mpaka kwa neighbors wale wako karibu na dam. Na ningeuliza hii dam tafadhali, sasa pahali imefika, serikali tusaidie kutuzibia hii dam juu sasa imebeba wakulima wengi, kama 3000, kama inaweza saidia hata zaidi ya watu 3000 mpaka wenye tunaajiri kazi.